Karibu tena kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu inayojulikana kama Baba Mwenye Nyumba. Usisahau kunifollow lakini vile vile kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube inajulikana kama NelVision, inakwenda kwa hendo hii kama ilivyo huku TikTok. Naam, basi bwana, ilifika siku ya siku mama mwenye nyumba akarejea nyumbani na ilikuwa ni mchana wa kama saa 6 hivi. Nilisikia geti likigongwa na mimi nilikuwa sebleni, nikatoka kuelekea nje ili nikafungue geti. Nilijua alikuwa ni mama karudi. Kweli nilipofika getini nilikuta ni yeye. Nikamfungulia, tukasalimiana. Alikuwa amekuja na taksi na mizigo na baadhi ya mizigo aliyokuwa amekuja nayo. Nilimpokea na sote tukaingia ndani, huku akiniambia kuwa alikuwa amenimisi sana na alipamisi pia pale nyumbani na kuna zawadi ameniletea. Nilifurahi sana japo moyo ulinisuta kwa kile tulichokuwa tunakifanya na yule mzee ambaye kwa wakati huo alikuwa hajarudi kutoka kazini. Mama alielekea moja kwa moja mpaka chumbani kwao, kisha mimi nikabaki jikoni nikipanga vile vitu alivyokuwa amekuja navyo mama. Nilivipanga kisha nikaanza kuandaa chakula cha jioni. Nikiwa bado nipo kule jikoni, ghafla nikasikia mlio wa honi ya gari. Alikuwa ni baba, nilienda kumfungulia geti. Pia kama kawaida yake, aliponiona alitabasamu huku akiwa pale kwenye usukani. Alinong'oneza kama mama ameshakuja. Nilimwambia ndiyo kashakuja, yupo ndani. Akaniambia sawa, nisiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa. Na yeye kama kawaida alikuwa amekuja na mizigo. Nikampokea huku nikimwacha kwenye gari. Nilimpokea mizigo nikamwacha kwenye gari na mimi nikapeleka mizigo ndani. Nilimalizia kupika chakula na mimi nikaenda kuoga. Kisha nikarudi kutenga chakula mezani. Tukala huku baba na mama walikuwa wakipiga stori na kuulizana kuhusu safari. Mimi niliwasikiliza tu huku nikiwa kimya, waliongea mengi sana pale sebleni. Kisha wakaenda zao kulala na mimi pia nikaenda chumbani kulala. Kesho yake kama kawaida baba alienda kazini na mama hakwenda sababu alikuwa na mapumziko ya siku moja. Tukiwa pale nyumbani mida fulani hivi asubuhi kama saa 5 hivi, mama aliniita na kuniambia niende getini kumfungulia mgeni. Nilipofika mgeni mwenyewe alikuwa ni Danieli. Nilipomuona sikumuongelesha maana tangu alipoondoka hakuwahi kunipigia hata simu, hivyo na mimi nikawa nimemkaushia. Nilijua kilichokuwa kimemleta pale nyumbani. Basi akaingia ndani na mimi nikamtoka kwa nyuma kimya kimya kama tulikuwa na ugomvi hivi. Tukiwa tunaendelea na mwendo, alianza kuniongelesha kwa sauti ya chini ili mama asisikie, akiniambia, kwa hiyo ndiyo umenikaushia? Mimi sikumjibu chochote, nilibaki kimya na yeye akakaa kimya. Tukaingia ndani. Tulipofika ndani, yeye alienda sebleni na mimi nikabaki jikoni. Lakini alipoona anabaki peke yake sebleni, akanifuata kule jikoni akijifanya amekuja kuchukua juisi. Alinikuta jikoni akaanza kuniongelesha huku akijiombelesha msamaha usio na kichwa wala miguu. Nilimwambia staki hata aniguse, akidai kule alikuwa Bennett sana na mama pamoja na kazi, lakini nisijali amekuja na zawadi yangu. Akanibembeleza sana, kisha akaingiza mikono mfukoni na kutoa zawadi za hereni pamoja na mkufu. Kiukweli vilikuwa ni vizuri. Nilishindwa kuvikataa, nikajikuta navipokea na kutabasamu, kisha akanikumbatia na mimi nikamkumbatia. Hivyo tukawa tumekumbatiana. Akadai amemisi sana joto langu. Tukiwa tumekumbatiana pale jikoni ndipo tuliposikia mlango wa chumbani kwa mama unafunguliwa. Akaniachia haraka na kwenda kwenye friji akijifanya anachukua juisi ili ionekane alikuwa jikoni amefuata juisi. Mama naye alikuja kule jikoni na kutukuta sote wawili tukiwa kule jikoni, lakini mimi nilikuwa napika na Danieli akimimina juisi kutoka kwenye friji.
Mama hakushangaa wala kuhisi chochote kwa sababu Danieli pale nyumbani hakuwa mgeni na alipozoea sana, sababu naye alikuwa baba mwenye nyumba mdogo, kwani alitoka na mama mwenye nyumba. Mama baada ya kuja kule jikoni alikuja na kimzigo kidogo cha boksi mkononi. Alivyokifungua kilikuwa ni kiboksi cha simu aina ya Tecno aliyoninunulia kama zawadi. Inaonekana na yeye hakupenda kile kisimu changu cha kiswaswadu nilichokuwa nakitumia. Akafungua na kuitoa simu aina ya Tecno na kunikabidhi bila ya kujua mumewe naye alishaninunulia simu tena iliyokuwa nzuri kuliko ile ya Tecno aliyokuja nayo. Nilipokea kwa furaha ya kinafiki na kujifanya nimefurahia, lakini nafsi ilinisuta, kwani mama hakujua kama ninatoka na mumewe. Ila kuna wakati nilipofikiria vitendo vyake vya usaliti alivyokuwa akimfanyia baba, niliona na mimi ni sawa tu. Lakini kitu cha kushangaza, sikuwa namuonea wivu alipokuwa akitoka na Danieli. Kitendo hicho hata sikujua ni kwa nini. Basi bwana, nilimshukuru na kuichukua simu ile kuelekea chumbani na kuiweka kwenye drawer la kabati yangu. Nikiwa narudi jikoni, ile simu alonipa baba ikaita mlio wa Bongo Flava niliyokuwa nimeseti. Basi usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba. Hakikisha basi umesubscribe channel yetu ya YouTube, inakwenda kwa handle ya NelVision, lakini vile vile hapa TikTok hakikisha umenifollow ili uendelee kupata episodes nyingine za simulizi yetu. Tukutane kwenye episode inayokuja.